Sungwi, namuona pia kaka mkubwa YG yuko hapa, tutapigania pia story tujue kwa nini yuko hapa YG jamani, maana YG tumeshamzoea kwenye mic hapa behind the mic. Karibuni sana sana wanangu.
Oda, ni yule yule Abisola Boy, mzee wa moto kokoto la flow. Niko ndani ya nyumba ya TBC Arusha, wazee wa kugusa kule kule kunako.
Ndio.
Tera tumeingia ndani ya nyumba kwa sababu TBC naweza nikasema kwa watu ambao nijui Red Now Abisola Boy ndo nimerudi tena na TBC nadhani mnanitambua jinsi nilivyokuja na jinsi nilivyo kipindi fulani nilikuja, sasa hivi nimekuwa tera.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo kuna vitu fulani vimeongezeka. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama TBC, na TBC ni redio ambayo imeshanifungulia mi dunia, najulikana, natambulika mi ni nani.
Yeah.
Abisola Boy imejulikana nikiwa TBC Arusha na ifichiki hiyo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na leo nimerudi tena nyumbani. Kwa hiyo mtegemee kitu kizuri kukisikia hapa ndani ya nyumba TBC Arusha.
Yeah. Yeah, 92.1 FM, you already know, si ndio?
Ndiyo brother.
Nimesikia hapo sasa hivi unaenda kama Tera.
Sasa tumekuwa matera, unajua tumekuwa watu wazima, kila tunachokifanya kiutuzima.
Yeah.
Najiamini mimi ni Tera Lijibwana Libwaku, mzee wa kugusa kule kule kunako, kama TBC Arusha mnavogusa kule kule kunako.
Maana Tera ambaye tunamfahamu ni Lodize.
Sasa mimi ni pacha yake Lodize.
Wewe ni pacha yake.
Alafu pia kwa watu ambao hawajui, pia mimi ni mdogo wake Lodize, sababu nimepitia kwenye mikono brother Lodize, King Easy Isaac Maputo. Brother.
Kumbe ni bloodline.
Yaani ni blood kwa sababu mimi ni chaliwa lolo.
Okay.
Ndio brother, Ololo Elboru, Elolo Elboru.
Okay. Na naamini pia na support harakati, si ndio?
Ana support harakati yangu brother, hata ukiangalia Instagram yangu kweli brother ananishika mkono. Mabrother wote Fido Vato, Stopa, Low Dice wana support mchongo wangu, Spark Dog ana support mchongo wangu brother.
Yeah.
Ndio bro.
Haya bana, huyo ni Abisola Boy, eh? Umesikia hapo Hip Hop is Dead ya Moni.
Huyo amejichanganya huyo. Hip hop is dead kata kina Abisola Boy sasa hivi tuko ndani ya nyumba TBC Arusha. Huyo ametumwa, tusimuongelee huyo. Tuongelee mada iliyotuleta TBC Arusha brother.
Unataka kumzungumzia Moni kabisa.
Huyo amekufa yeye, so sisi ndio maana tumeko ndani ya nyumba, sababu angesema hip hop imekufa, Red Now Terra nisingetia show mzee wa moto kokoto kibanya Abisola Boy.
Eh? Eh.
Kama amekufa ni yeye.
Eh.
Sisi bado tupo na tunapiga kazi.
Nice, nice, nice.
Ndio brother.
Naona pia blings kibao kweli kweli. Naona siku hizi wana hip hop pia kwenye kudrip si haba.
Yaani hizi watoto mjini tunasemaga mbera mbera.
Eh.
Tumevaa mambera mbera. Yaani mambo yamebadilika brother. Nakwambia kipindi nakuja TBC sikuja hivi.
Yeah, kabisa.
Kwa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu brother, kuna vitu vimebadilika, brand imekuwa kubwa, si kitoto brother.
Okay.
Ndio bro.
Ubaridi ni mwingi kwenye vidole, yani kila sehemu yani. Kwa hiyo
Yaani sio kwenye vidole tu, mpaka ndani ya roho, yani nimechafukwa mbera mbera. Ndio brother mkubwa.
Hapo wakati ulikaa kimya kidogo ndugu yangu. Nataka pia kufahamu ukimya ulitokana na nini?
Ni kweli brother, nilikaa kimya kutokana nilikuja nilipata mtoto.
Okay.
Nilipata mtoto alikava nafasi kubwa katika mziki wangu brother. Kwa hiyo nilipambana na kijana mpaka sasa hivi kijana na miezi 7. Nikaona sasa huu ni muda kukaa na mama yake kwa sababu ameshajua harufu yangu. Ameshajua harufu yangu, ameshakula jasho langu na namjua ni dadi moto kokoto kibanya. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa namlelea mtoto wangu ili afike umri fulani, ajitambue, amjue ni baba, wewe ni mama. Nikisema eti niachane na mtoto ni duna muziki, hata leo hii Mungu asingenibariki nisingefika pa TBC Arusha bro.
Yeah, of course.
Kwa hiyo yule mtoto amekuja na baraka mingi mingi mingi, niseme inshallah watoto wa Kiislamu tunasemaga matera. Ndio bro.
Haya bana. Miongoni mwa wasanii ambao pia wana confirm kwamba ukiwa na mtoto pia ukiwa na familia baraka pia zinafunguka, milango inafunguka.
Ndio brother.
Maana mara ya kwanza ilikuwa hamna hiyo.
Inshallah inshallah. Ni kweli brother, inshallah.
Watu wanasema ukiingia kwenye ndoa au labda ukipata mtoto design kama mziki kama unakutupa hivi.
Ndio bro.
Lakini kwako imekuwa tofauti.
Kuna mtu alishaniuliza swali, hivi umewezaje kutenga muda wako wewe na kumlelea mtoto? Nikamwambiaje, wewe sitaki kujua. Mimi nataka nijue mtoto wangu amekula nini, kwa sababu ukisema eti nipambane na mziki, yule mtoto wangu Karimu atakunya amesimama bro. Kwa hiyo lazima nipambane ili mtoto anaposema Baba ubarikiwe na Mungu na mimi nabarikiwa na Mungu. Mafungu anazidi kuwa mengi kwa sababu riski anagawa Mungu. Lakini useme eti langu mimi nipeleke ba. Sasa hivi siwezi peleka langu ba au kukesha ba.
Mm.
Sasa hivi nampambania mwanangu kwa sababu ndo baraka yangu Mungu alonipa kama mwanangu.
Mm. Mm. Yeah. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo bana, wale simu moja si tukutane wapi siku hizi hakuna hiyo.
Hizo wakakae na mapanga mchuzi wao ambao wanakaga nao.
Eh.
Mimi sasa hivi bana nipigie tukutane studio kwa brother YG tutapiga kazi, lakini tukutane si Kindoroko, si tukutane Kiriche, si tukutane wapi?
Mm.
Hizo mmenikosa.
Mm.
Hizo mmenikosa man. Bora mwanangu akanywa maziwa akisema baba inshallah.
Yeah.
Mimi mbona nazidi kulifunguliwa milango brother.
Mm.
Hii ni dunia nyingine, yani sasa hivi najitambua. Kwa watu ambao wanasikiliza TBC Arusha, kwa wale marafiki zangu nawaambieni nimewakataa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi mimi na familia bwana.
Bwana bwana. Mkae mbali.
Wakae mbali.
Aya bana, tuko pia na Sungwi. Mambo vipi mzee?
Salama sana kaka mkubwa.
Uko vizuri eh?
Ndiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupa uzima. Ndio maana tukatia timu hapa TBC.
Ndio.
Ndiyo, tumekuja na jambo letu ambalo ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Ndiyo.
Kipi ambacho kinakupa imani kwamba hili jambo ni kubwa kinoma noma?
Kwa sababu mtu ambaye amenibless kwa moyo mzuri.
Yeah.
Ndiyo, ndio maana nasema ni kitu kikubwa. Lazima
Mtu gani huyo? Kwani usimtaje huyo mtu kabisa naye pia afahamu?
ni moto kokoto kibanya.
Kibanya.
Yes.
Okay.
Ndiyo brother. Kwa tumekuja kufanya jambo letu.
Mm.
Ni jambo kubwa sana, ndiyo brother.
Mm.
Ndiyo.
Nice. Huyo hapo ni Sungwi. Umemsikia kwa uzuri kabisa. Abisola.
Naam brother.
Tumekuona pia umefika hapa na YG na umeitaja pia studio yake ya HGA, si ndio? Eh?
Ndiyo brother.
Natamani kufahamu hiyo link up ilitoka wapi mpaka mkafanya kazi na mkatuletea sasa hivi project mpya ambayo tunaenda kuitambulisha hapa time si ndefu.
Kwanza nimependa kuniuliza swali kama hilo kwa sababu media zote tu ambazo nimepiga, media tu ambayo ni kubwa sana na hii TBC ni kubwa, bora niliongee hilo kitu hapa.
Yeah. Mm.
Yaani mimi ni mdogo wangu, siku moja ananiambia tufike studio bwana, mimi nilikuwa sijajua naenda kukutana na kina nani.
Mm. Mm.
Unajua kuna zile confidence za kuzipata studio. Mimi nikamkubalia mdogo wangu bana, twende zetu studio, twende zetu studio.
Mm.
Tumechukua na wangu tukafika HGA Music ambao unapatikana muziki mzuri, HGA Music.
Yeah. Yeah. Mm.
Tena narudia mara mbili kwa sababu na raha, yani ni studio ambayo ndo naona ndo yani imebarikiwa na mimi
Imebarikiwa.
Mm.
nimebarikiwa, ikatokea lile kitu la mapambio tera.
Mm.
Kwa hiyo tuendelee na story kwamba tulipofika studio ndindi nikamkuta kwanza, nikamkuta producer. Sikujua ni producer gani, unajua, kwa sababu nilijua nakwenda kukutana na Moto bro, nakutana na brother Moto. Nimefika studio pale nikagonga hodi, watu walikuwa kwa station. Nakumbuka siku hiyo kwa mara ya kwanza naingia pale HJ Music brother.
Mhm.
Nilipofika pale nilikuwa nimepewa mgongo na producer, sikumjua producer ni nani brother.
Mm.
Mara ghafla katika zile zile kwenda zile kwenda, mara kugeuka ni mtu ambaye namjua, afu ni mtu ambaye ananijua.
Mm. Mm.
Nikapata confidence pale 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 pale.
Mm. Pale.
Kwa kama ni pale pale, ikatokea kitu pale pale, na kitu hicho mpaka nacheka yani, kwa sababu nilibarikiwa na brother YG na mimi nikafunguka moyo, nikafanya kitu kwa moyo.
Eh. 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 Mm. Mm.
Alafu Moto Beat akakaa kwa mtamboni, yani kwa mtambo.
Mm.
Alafu steering ni Abisola Boy, alafu baba nikaua. Alafu kazi yenyewe unajua inaendaje?
Mm. Yeah.
Eliboru ndo nyumbani.
Okay.
Tera Eliboru ndo nyumbani.
Ndo nyumbani. Mm.
Nimemshirikisha mdogo wangu Sungwi Bway. Alafu ni kitambo sana mdogo wangu alitaka tufanye kazi, sema katika zile harakati za hapa na pale.
Mm.
Naweza kusema ilikuwa ni muda sahihi au chali kwenda duniani, kwa sababu watu ukimuuliza swali kwa alipotoka na sasa hivi anajionaje, nadhani atakujibu mwenyewe, sio swali la kuniuliza mimi, labda muulize mwenyewe.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo atakujibu wewe, sio mimi, yeye mwenyewe.
Atatujibu. Yeah. Mm.
Sasa tukapiga kazi, brother YG aka bless, Moto aka bless, Male director naye aka bless.
Uh-huh.
Kwa hiyo nimshukuru brother YG.
Mm.
Mengine nitakuja kuongea siku nyingine, niko nyuma ya pazia kinachoendelea, lakini nimshukuru brother YG, ni mtu ambaye amepewa moyo wa ajabu bro.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Unajua angali kitu, anaangalia wewe una nini.
Mm. Yeah.
Angali una kitu, anaangalia wewe una nini, kwamba Mungu amekupangia nini wewe.
Kitu, yeah. Mm.
Sababu kila ukisema eti labda ni hela, mihela si nini, kila mtu ana hela, lakini brother YG, Mungu akubariki sana brother YG, na nakuombea dua zote, kwa sababu Eliboru ni ngoma ambayo imetikisa.
Yeah. Mm. Mm.
Inapigwa sasa hivi studio za Kenya, media za Kenya, Hapa hivi watu wamekubali kazi, ni kazi nzuri. Imetokea wapi? HGA Music.
Yeah.
HGA Music. Kwa nini napenda kurudia ile jina?
Yeah.
Ndio pale nilipojipata afu nikajikuta mimi ndo Tera.
Mm. Mm. His glory alone, si ndio eh?
Yaani nimshukuru Mungu brother, nasema inshallah kwa sababu sina yani na rafu na ambao ukiongea sana nitakuja kuharibu rambo nayo, kwa sababu miaka yote nimepambana kutafuta mziki mzuri brother, huwezi amini, unanitambua, unanijua na sio mgeni kwako, lakini mziki nimekuja kukuta pale HGA Music.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Kwamba kokote ulipopita design kama ilikuwa upati ile test ambayo ulikuwa unaitaka wewe.
Alafu yani mimi sikufichi bro, yani mpaka naongea hivi, naongea ndani ya moyo sio kinafiki, kwa sababu eti niko na brother YG.
Mm.
Yani naongea ile kitu ambacho hata mwenyewe ukisikia huko utajua Ucha alipotoka na sasa hivi amefika wapi brother, kwa sababu ni brother umenikuza kwenye huu mziki, na huu mziki nimeuchukua sasa hivi nimeuweka HG Music, alafu kuna mziki mzuri.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wewe fansi wangu, wewe shabiki wangu, wewe msanii unaosikiliza mziki au sasa hivi unaosikiliza redio TBC Arusha, kwa sababu TBC Arusha wanagusa kule kule kunako.
Yeah. Mm.
TBC Arusha wamenifungulia dunia. Abisola Boy, moto kokoto kibanya Tera.
Okay, haya bana, huyo ni Tera. Kazi mpya tunaenda kuireview hapa time si ndefu eh. Hapa ni Abisola Boy featuring Sungwi, si ndio eh?
Ndio brother.
Boru. Najua mitaa mingi sana imeimbiwa hapa Arusha, unajua eh. Of course hata Arusha yenyewe pia imeimbiwa sana, unajua eh.
Ndio brother, ndio bro.
Lakini nyie hamjataka pia kuacha kufanya hicho kitu, unajua eh.
Ndio brother, kwa sababu sisi, sorry brother kwa kuingilia, samani brother, samani bro.
Kwa sababu yeah. Mhm. Yeah.
Yaani Eliboru ni mtaa niliotokea.
Mm.
Tunamuona brother Fidovato anasifia lolo.
Yeah.
Tunaona wengine wanakuambia Sunga Limited, sijui wapi.
Ndio.
Alafu kicheki mimi ni Tera, Tera.
Mm. Mm.
Watu wanajuaga Bisola Boy, Bisola Boy, lakini hawajui Bisola Boy anatokea wapi. Sasa ndio maana nikaja nikawaambiaje?
Yeah.
Ati si ndio hii hapa Eliboru sasa.
Mm.
Alafu ilivyotokea hivyo sasa, Waija kapiga kule, alafu Sungi Boy akadaka kule, alafu Get to Know akadaka hapa, alafu tuko naye hapa.
Mm. Okay. Haya bana. Hivi unauona wapi muziki wa Tanzania kimataifa?
Naonea mbali brother, watu wakijituma.
Mm.
Naonea mbali watu wakipendana. Naonea mbali tukikubaliana na watu wanaofanya hivi vitu ambacho nachokifanya mimi. Kwa hiyo mziki wa Tanzania ni mkubwa sana tukipendana kwenye love. Kama tunavyoona Nigeria mziki umeenda, lakini sisi huku tuna majungu, bifu mingi.
Mm.
Huyo amefanya hichi, huyo kwa sababu mimi nilipofanya kazi kuna watu roho zimewauma.
Yeah. Yeah. Tena?
Sinaongea ukweli, si kitu kizuri. Kuna watu roho zimewauma, alafu sasa kining'onga, mimi naona mambanga mchuzi, madogo lako manga wakalale, afu sisi tupige kazi.
Mm. Okay. Kwa kumbe kuna watu ambao pia hawafurahii mafanikio yako.
Unajua kuna mtu yuko kwa ajili ya kukuharibia hata kama yapati faida yoyote, unajua brother, eh?
Mm.
Kuna mtu yuko kwa ajili ya kukuharibia tu, yani hata usifanikiwe.
Nataka mkose yote.
Yaani hata kama yeye atapata, yani akuone tu unataabika na dunia brother. Lakini sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu wa kujitolea kwa watu.
Yeah.
Mdogo wangu huyo hapo sasa hivi alikuwa hajulikani hata huko alipotoka, lakini sasa hivi anajulikana.
Mm.
Amekutana na HG Music, kakutana na Male, kakutana na Moto, kakutana na kaka mkubwa. Tera anajulikana ni nani nikimwongelea hivi Tera?
Yeah.
YG huyo, waambie utawaua baba.
Haya. Yeah, YG pia yupo in the building. Tutapiga naye story hapa time si ndefu.
Ai.
Utapata kufahamu pia imekuwaje mpaka YG amelink up na vijana, na mpaka time hii hapa tunaenda kuintroduce miongoni mwa kazi ambazo zimetokea katika studio yake. Yeye ndo CEO, si ndio?
Ndio brother.
YG ndo CEO au kuna mtu mwingine pale?
Huyo ndo king. Na kile kiti chake nimeshakivuta vumbi. Yaani akirudi studio anakaa kwenye kiti, nimeshakifuta vumbi kile kiti cha Tera. YG ndo Tera.
Yeah. Mm.
Tera la matera. Yaani paka love yake unaona mimi nakuja na YG ni kitu kikubwa unajua kwa msanii eh.
Yeah.
Kuja na mtu anaosimamia studio alafu ni presenter, yani ni kitu kikubwa.
Mm. Ana mambo mengi.
Yaani kwamba unajua ni nini?
Mm.
Amebarikiwa na Bwana.
Yeah.
Na nyie TBC mbarikini kwa sababu jamaa na roho nzuri YG, waambie baba.
YG wa kwetu.
Mimi nawaambia kweli, msipomwangalia jamaa, huyu jamaa ni kichwa.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa ni kichwa.
Yeah. Yeah.
Uongozi wa TBC Arusha kama mnanisikiliza, jamaa ni kichwa, mpambanieni, huyu jamaa ni kichwa.
Yeah. Yeah.
Yaani paka mimi kwa aliponitoa huko kijijini, kaleta kwa jiji.
Yeah. Yeah.
Ai, Tera. Waambie baba.
Noma sana, noma sana. Hii vibe nataka tupite nayo hapa kidogo eh.
Tunatisha.
Nataka tupite nao tuwajue kwamba mpo in the building, si ndio?
Bo bro.
Bana, nataka tufanye jambo hapa kidogo then tuangalie tunaendaje wakati tunaenda kuipakua au kuisikiliza ngoma mpya ambayo mmetuletea kwa siku ya leo. Huku tunakaa huku.
Yeah, tuchague.
Let's go, let's go, let's go.
Twende. Na hii ni TBC Arusha, wanagusa kule kule kunako. Nasikia sasa hivi mnasikiliza, usibadilishe station, tera niko ndani ya nyumba. Abisola Boy, Sungu Boy, Get 2know TV, tunarusha rusha, tunachangamsha. Na hii ni TBC Arusha, wanagusa kule kule kunako. Kule kule kunako.
Let's go now.
Kule kule kunako. Asalamu alaikum wapangani wa Sabato. Habisola Ngirimiti nimekulia kipilato. Ukinizwa kiboya nitakutusi ngumi ya macho. Wananelewa mianze liboru paka chocho. Nari na emi nafoka kinjere. Hata kama una moru na mbii kitu se. Hauna mbii kitu se.
Let's go now.
Wewe utauawa. Tera la matera TBC Arusha Mtamboni Abisola Boy. Asalamu alaikum wapangani wa Sabato. Abisola Ngirimiti nimekulia kipilato. Ninaposhika karatasi mimi naanza chora na wafunza mistari kisha na wachapa bakora. Waliocheza totoni sasa wengi ni wakora. Machizi kibwa mtaa wamepigwa bastola, wengine wanabana mzigo na wengine wanapora, wengi wanasakwa na vyombo vya dola. Tera vyombo vya dola TBC Arusha. Haha, wanagusa kule kule kunako TBC Arusha.
Here we go now. Here we go now.
Yeah.
Here we go now.
Yeah.
Here we go.